Nilikwambia, alafu ni kitu kingine nilikwambia goli tatu zimetokea. Ni hapo inabidi ujue kwamba sisi wana Yanga tunamwamini sana Mungu. Unajua ukimwamini Mungu lazima kila kitu kikae vizuri.
Sawa bwana, ushindi wa mabao 3-0 leo hii unatoa taswira gani kuelekea mchezo wenu wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Mtani tarehe 20?
Hii hapa inatoa taswira nzuri nzuri sana, lakini kikubwa ninachoweza kusema kwamba Yanga tusijiamini sana, na unajua tunaweza tukajiamini na haya matokeo, lakini matokeo yakaja katoka tofauti. Kwa hiyo tuzidi kupambana, tuongezee ili tuje tupate matokeo mazuri.
Ila mimi napenda kumshukuru Mungu, mechi imeenda vizuri, tumeshinda goli 3. Ila mimi natuma salamu kwa mpinzani. Anasema dabi ni tarehe 25, sisi tunaelewa dabi tarehe 20. Kama anakwepa anapeleka tarehe mbele, sisi tunavyoelewa TFF ameshatoa tarehe, dabi ni tarehe 20. Wao wanasema saa 11, wao wanasema dabi ni tarehe 25 saa 10 jioni. Lakini sisi tunaelewa ni tarehe 20 saa 11 jioni.
Wanasema kwamba haya matokeo aliyoyapata bwana ilikuwa ni wanawadanganya tu.
Hii tumetuma ujumbe kwa mpinzani, anaelewa kabisa. Yaani Simba tunamlinganisha na Bayern. Bayern ashatupa taulo Ujerumani. Simba naye atupe taulo Tanzania. Kwa hiyo tunawalinganisha nao.
Unaambiwa haijaisha mpaka ishe hii.
Yaani blaza ishaisha, ufanye ufanyavyo. Jana mpira umegonga chuma, amepeleka malalamiko anasema ni goli.
Jana hiyo.
Mpira umegonga chuma pale, ule mpira wao umepiga eti sijui kapiga nani ule Fred Cobra, sijui Fred Nyoka. Wanasema ni goli, lakini sisi tunavyoelewa sio goli, mpira umegonga chuma kwa mujibu wa VAR.
Sasa VAR inasemaje?
Sio goli, mpira umegonga chuma. Wao wanalalamika eti goli, wamemkia TFF, wanamfuata tena wanataka kate rufaa.
Ya jana hiyo.
Sisi tunawapongeza kwa wakate rufaa.
Lakini si wamepata zawadi jana?
Ambaza zawadi ya kukaa kocha dakika 10 kwenye benchi, mpira umeshaisha, kajisahau nyumbani.
Zawadi jana. Dakika 20.
Na kofia benchi imepatikana Zanzibar, tunawapa taarifa. Jana kaitupa kofia, bahati mbaya nywele zimeenda na upepo. Mmeshuhudia nyewe wenyewe waandishi wa habari.
Kweli.
Mmeshuhudia nyewe wenyewe waandishi wa habari.
Lakini tarehe 20 unaambiwa mambo yata
Blaza, Bayern ameshaisha. Hata akipewa odi moja, mtu kapewa odi 30, mfuate odi 30.
bwana.
Ndio ilivyo.
Maana hiyo Simba
Simba unaweza siku ya Yanga na Simba, mimi naweka mke. Simba, shabiki wa Simba aweke jiwe. Mimi naweka mke, shabiki wa Simba aweke jiwe.
Pia tena au familia.
Hapana. Wameshikilia kofia Gamondi, kofia Gamondi. Kocha mwenye mikakati, kocha mwenye mikakati.
Gamondi
Kocha mwenye mikakati. Blaza, natoa taarifa. Alifungwa na Prison akaenda kusoma.
kocha
Awamu hii anapigwa goli. Anapigwa goli na Seka. Seka.
Gwede au nani?
Acha kumuita Gwede mnyama, anaitwa Joseph. Joseph Gwede Gwede.
Kwa mujibu wa VAR.
Kwa baba mimi nakwambia nampongeza engineer.
Bwana takutafuta.
Basi imesomeka hiyo 5-5. Tumshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Mbona kinyonge?
Safi safi.
Kinyonge lakini umeshinda.
Kinyonge vipi wakati Gwede umemuona? Gwede umemuona, Mzize umemuona. Sasa kinyonge vipi?
Amefanyaje Gwede?
Kwani hujaona Gwede kafanya nini?
Gwede amefanyaje?
Eh? Gwede moja kina Fredi 8, Jobe 16.
Wanaingiaje sasa hao?
Sio wabovu. Wabovu umewaona, Gwede umeona vitu alivyofanya. Bao la kwanza umeliona. Gwede huyo!
Kamba.
Swali gani sasa? Nauliza swali gani?
Majibu bwana, majibu wanayo.
Eh? Eh? Majibu wanayo. Wanayo majibu.
Kile ambacho kimetokea kwenye uwanja wa CCM Kirumba ilikuwa ni matarajio yako ama kimekuja kama surprise package?
Mimi kwangu mimi surprise hamna. Nakuja uwanjani najua matokeo.
Kwamba mnashinda.
Swali gani sasa? Mimi nakuja uwanjani najua matokeo yapo. Yaani kwangu mimi kwa upande wa Afrika sasa hivi. Chukua yaani timu zote kubwa, chambua wachezaji wazuri wote. Weka timu moja, walete wacheze na Yanga.
Weka wacheze na Yanga.
Yaani timu kubwa zote, chambua wachezaji wazuri wote. Weka timu moja waje wacheze na Yanga.
Yanga hii ya Gamondi.
Yanga hii. Wewe kuona bana?
Bwana, sasa kuelekea tarehe 20 sasa mnampa salamu gani mtani baada ya ushindi wa leo?
Swali gani? Tarehe 17 anaondoka Mwanza. 19 niko Dar, 20 na mnyanyua mtani.
Bwana.
Sasa tunatengeneza jezi za ubingwa. Jezi za ubingwa.
Mapema yote hii.
Jezi za ubingwa. Sasa nani sasa? Nani?
Azam anasemaje?
Eh bana, nani sasa?
Simba wapo.
Simba namtandika pointi 9.
Swali gani sasa?
Simba unamtandika Pointi 9 unamwacha.
Pointi 9. Swali gani sasa?
Wanakuambia matokeo yao ya nyuma ilikuwa wanakuzuga tu, ila tarehe 20 kazi mnayo.
Sasa unanizugaje wakati nishakuzidi pointi 6? Hivi bana, hem jifikirie sawa? Hem jifikirie.
Tunamzidi point 9 mpaka sasa hivi.
Unatoa sare na Mashujaa anakutoa kwenye penalti.
Hapo ni mazee yale.
Singi hawa IF wanakutandika unachomoa.
EF
Na bila penalti hutoboi.
Hawapati ushindi.
Bila penalti hamna ushindi.
Hamna ushindi.
Hutoboi.
Na bila kadi nyekundu.
Yaani bila penalti sare upati.
Yaani wao bila penalti hawapati sare.
Bila penalti sare upati. Bila kadi nyekundu hutoboi.
Hawapati.
Sasa unaambiwa tarehe 20 wanamaliza hasira zote hizo.
Nimekwambia tarehe 17 anaondoka Mwanza. 19 niko Dar. Tarehe 20 namnyanyua mtani. E bana, una Mkude, una Okra. Kuna wachezaji wapo kwenye karatasi, hujawaona hapa.
Una
Akina nani hao?
Aucho.
Aucho mwambie.
Hakuna Maxi.
Muda
Pacome Zouzoua.
Kwamba hawamtaji.
Yupo full package.
Yao yao.
Pacome Zouzoua.
Yao yao.
Full package.
Kuna Msonda.
E bana, Msonda mwache, Msonda mwache.
Yeye anacheza za mambele.
Msonda
Yaani Msonda, ukimsema Msonda wanamjua.
Goli la
Kwenye nanili? Kwenye nanili?
Kwenye zile hivi.
Kwenye nanili? Kwenye zile tano.
Hivi. Msonda ndo wa kwanza.
Ah, Mzize alikuwa afanya mazoezi leo.
Kwanza wakizubaa saba.
Mzize. Mzize leo alikuwa kwenye mazoezi.
Naona hata Gwede naye.
Zile sisi.
Ah! Doza.
Wanakula nane.
Mgwede mwache.
Nane.
Gwede mwache. Gwede mmoja nimekuambia, Gwede mmoja. Kina Jobe 16.